Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, leo ni siku ya faraja ya tasnia ambayo wanakumbukwa marehemu wote ambao walitokea ndani ya industry ya uigizaji, utangazaji, lakini pia tasnia ya sanaa kwa ujumla. Tuko na moja kati ya watu ambao ni maregend kabisa ambao wamepata bahati ya kufanya kazi na marehemu Steven Charles Kanumba, lakini pia walipata bahati ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Tuko nao hapa, ni moja kati ya watu ambao pia wamehudhuria. Kwa upande wake yeye atazungumzia vipi siku hii ya leo. Huyu ni Pancho Mwamba, niko naye hapa. Mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Habari yako brother Pancho?
Alhamdulillah, niko salama.
Poleni sana na masikitiko ya siku hii ya leo, maana siku ya leo tunakumbuka majonzi ambayo yalitukuta.
Aya, kazi ya Mungu kila siku haina makosa.
Okay. Siku hii ya leo unaizungumziaje kwanza?
Ni siku kubwa sana, siku kubwa sana, na nataka nimshukuru sana mwandaaji kwa kutukumbuka. Unajua ni mwanya kuonyesha kwamba hata wewe Pacho kama siku utakuwepo utakumbukwa. Ni kitu kikubwa kikubwa mno, unajua eh? Kwa sababu mtu anakaa tu anafikiria, bwana wenzangu waliondoka kabla yangu, niache niwaenzi. Ina maana hata wewe kama upo watakuenzi. Ndio maana unajua wasanii tumekuja sababu linatuhusu.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema yule anayeondoka pengo lake ni gumu sana kuzibwa. Hii ina ukweli gani ama unaidadavua vipi tukitazama kwenye tasnia ya filamu Tanzania?
Sio tu kwenye tasnia, kila mtu ana kipaji chake, kila mtu ana uyeye ambao ni special ambao Mungu alimpatia. Kama mtu hayupo, ina maana sura yake haipo. Kama hata sanaa itaendelea, lakini touch yake yeye haitokuwepo. Kila mtu ana special wake.
Okay.
Yes.
Kwa marehemu Steven Kanumba hakuna aliyeziba pengo lake mpaka hivi sasa.
Kanumba alikuwa anasubutu sana, Kanumba alikuwa anapenda kwenda kujifunza nje na alikuwa na ndoto kubwa kwa producer mkubwa wa East Africa, lakini ndio hivyo, hesabu za Mungu ni tofauti na hesabu za mwanadamu, lakini alikuwa na vision kali sana.
Kuna ile kauli ambayo watu walikuwa wanaisema kwamba Kanumba akaondoka na sanaa yake. Kwa jinsi tunavyoendelea, wewe unahisi ni kweli Kanumba alivyoenda alienda na sanaa yake?
Ni kweli ameenda na sanaa yake, lakini hajaondoka na sanaa kwa ujumla.
Okay.
Mtu akiondoka yeye kama yeye, si touch inaondoka.
Yes.
Ni kama mwimbaji akiondoka na sauti yake, ameondoka na sanaa yake, lakini hajaondoka na sanaa kwa ujumla. Huko kazi zinaendelea.
Okay. Lakini kipindi cha marehemu alipofariki, namzungumzia Steven Charles Kanumba, alipoenda sanaa kwa namna fulani kama ilifanya kushuka hivi. Haikupanda mpaka sasa hivi ilipokuja swala zima la series na kazi kupostiwa kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo YouTube. Sasa hivi ndo tunaona kazi ya sanaa imerudi, lakini mwanzoni ilikuwa hakuna zile kanda kuuzwa tena, hakuna, hatuoni zile kazi part 1 na part 2 hakuna tena. Ilikuwa kama sanaa imeondoka kwa namna fulani. Ni kweli baada ya Kanumba kuondoka soko la sanaa lilishuka ama ilikuwaje?
Alikushuka, isipokuwa tu changamoto, nani, challenge ilipungua, ule ushindani ulipungua, kwa sababu unajua hakuna Simba bila Yanga. Ilikuwa kidogo kama vile Yanga iliondoka au Simba iliondoka, kabaki Yanga, kabaki Simba, kidogo watu kidogo, lakini mfumo ndio ulibadilika. Sasa hivi tuko kwenye series, ni kama part 1 part 2. Na uzuri ni kwamba kipato sasa hivi kimebadilika, kwa sababu unapofanya kazi unasaini mkataba tofauti na zamani. Zamani kwa njoo chika, sasa hivi unakaa chini unasoma mkataba wako, unasaini, unapewa chako. Basi.
Kipindi cha marehemu Steven Charles Kanumba kazi zilikuwa nyingi sana, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kufanya naye kazi. Alikuwa mtu wa aina gani?
Unajua Kanumba alikuwa na tabia ya kusikiliza sana kuliko kuongea yeye. Yeye alikuwa sana msikilizaji sana. Ukija na idea yako anaichukua. Alikuwa anakaa kama sio director. Ikiwa sema mtu kushoot, anakaa pembeni, anachama director, anaangalia kwa mbali. Akiona kiende kitu ndio anakuja na idea yake, lakini alikuwa mtu wa kulazimisha idea.
Hakuwa mtu wa kulazimisha. Alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza wewe unataka nini.
Sababu anajua mwisho wa siku result ni faida yake yeye, sababu kazi ni ya kwake. Wewe unapata touch yako, touch yako. Kwa mfano mimi kwenye Young Billionaire, mimi ndio ni design nguo, mimi ndio nitoa nguo, kila kitu, fimbo, mimi ndio ni design. Kikosiga, mwisho wa siku kazi watu waliona, walisifia. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Umefanya kazi naye nyingi sana. Hivi kazi ya mwisho ilikuwa ipi? Maana kipindi hicho bado ni mimi ni mtoto mtoto sana, kwa hiyo sikumbuki vizuri. Kazi ya mwisho ilikuwa ipi ya wewe na marehemu Steven Charles Kanumba? Katika kumbukumbu zako.
Sikumbuki.
Ukumbuke.
Maana kama Kanumba kwenye kampuni ya Kanumba The Great Film alifanya filamu 20, mimi 19 nilikuwepo.
Kila kazi ulikuwepo. Yes, nakumbuka hilo. Kazi Nyingi sana za marehemu Stephen Charles Kanumba ulikuwepo. Na pia hili swala la watu walikuwa wakijaji sana kwamba Kanumba amefariki, pengine labda before kifo chake. Nakumbuka kuwa kuna kazi ilikuwa inaenda kushutiwa hivi na ilikuwa kama sio nchini Nairobi siku
Ilikuwa tukacheka siku aende akamalize maongezi na akina Ukwa. Kuna yes, kuna kazi tunaweza kufanya inaitwa Speak English, comedy.
Nigeria ilikuwa, yes, nimekumbuka. Ndio ilikuwa akamalize maongezi alafu mje mshuti.
Yes.
Okay. Na wewe ulipata nafasi ya kuzungumza naye mara mwisho mwisho, kujadiliana naye mawili matatu?
The same day anakufa, nimeongea naye kabla, sali moja kabla.
Okay. Na mlizungumza nini?
Kaka uko wapi? Nikamwambia niko kwenye show. Wapi? Ukonga, uko mbali. Nimeletewa suti moja kali sana, nataka kuvaa leo nikubamize leo. Wewe si unanionea, nataka nikubamize.
Unamuoneaga kwenye swala suti.
Ndio baada ya risala nikamwambia anakufa, hata kwa siamini.
Na ikawaje? Ulikuwa hujawahi kuamini. Lakini ikatokea sasa ibidi tu uamini. Pengine labda baada ya kuona sasa marehemu ameshaondoka, nini ambacho ulikuwa unakifikiria? Maana kila mtu akiondoka, yule ambaye amemzoea kufanya naye kazi kwa sana, lazima kuna vitu vinakuwa vinajirudia kwenye ubongo wake. Nini kilikuwa kinajirudia kwako kwa marehemu Stephen Charles Kanumba?
Unajua mtu ambaye kila siku mko naye, karibia kila siku, kila siku mnaonana, mnaongea kazi kila siku, lazima before uendelee kuzoea hiyo hali. Ni kwanza nilikuwa naona kama vile bado Kanumba yupo hajafa.
Ulikuwa unaona kama Kanumba hajafa?
Yeye kama vile amesafiri tu, yuko hapa hapa. Hivyo yani.
Na hivyo unavyopokea skendo za watu, mara Kanumba alikuwa Freemason, mara nini nini, kwako inakuwa affect vipi ikiwa ulikuwa mtu wake wa karibu sana?
Unajua watu wanatafuta exclusivity kwa mambo ambayo ya kijinga jinga.
Yeah, that's true.
Unajua mimi kama nikisema wewe mchawi, ina maana mimi nimecheka kwenda kufanya au mimi nimekujaribu nimekushinda, ndio nikaongea hivi, lakini hiyo si Freemason sio kweli.
Umeshaniona ama na wewe pia tushaenda pamoja. Okay. Sawa. Sawa sawa.
Ni
Neno moja kwa watu ambao wameandaa hili tamasha la siku hii ya leo. Neno moja kwa wale ambao wameandaa tamasha siku hii ya leo.
Yaani Mungu awabariki sana. Ni mwanya kwamba hata sisi siku tutakuwepo tutakumbukwa. Tunawashukuru sana Steve Nyerere na timu yake yote nzima. Mungu awabariki sana.
Sawa sawa. Tuseme asante sana.
Asante.
Nini kilikufanya ukajiita Bikira wa Kisukuma?
Wazungu wanatumia neno virgin. Virgin can be a virgin land. Unaelewa eh?
Ardhi ambayo haijatumika.
Hawahi kutumika, fertility yake bado iko intact kama ambavyo Mungu aliibariki hiyo ardhi. So, lakini huwezi kusikia Mtanzania anasema bwana, mimi ninamiliki Kisarawe, ardhi yangu bikira ekari 20.
Yawezekana umezisikia sauti nyingi kwenye muziki wa dansi Tanzania, lakini je,